Tunafahamu kuwa mwishoni mwa mwezi wa 6 mwaka 2021 mwanamuziki Diamond Platnumz alikuwa nchini Marekani kuwania tuzo za BET, ambapo ndipo kilikuwa kilele kinafanyika kule, na mwisho wa siku kwenye kile kipengele cha The Best International Act, msanii ambaye alishinda alikuwa ni Burna Boy kutoka Nigeria. So Diamond Platnumz kama mwakilishi pekee ambaye alikuwa anawakilisha Afrika Mashariki, yeye hakuweza kushinda. Of course haikuwa bahati nzuri kwa upande wa Tanzania, lakini yote kwa yote Diamond Platnumz alisalia nchini Marekani na sasa hivi anaendelea kufanya harakati za kukamilisha album yake, na tumeona amekuwa akikutana na wasanii wakubwa sana Marekani na anaendelea kukamilisha project zake. Sasa achana na hilo la BET. Of course tumekutana na mkali wenu, mmoja kati ya wachekeshaji ambao wanatamba sana kwenye mitandao ya kijamii na wamejizolea umaarufu kutokana na uigizaji wao kwenye mitandao. Sasa tumemuuliza kuhusiana na issue nzima ya BET, hususani upande wa Mwijaku kutosapoti. Tunafahamu Mwijaku ni mtangazaji ambaye ni maarufu sana na ana ushawishi kwenye mitandao, lakini alikuwa akipinga issue nzima ya Diamond kuwania tuzo za BET. So yeye kama mkali wenu ana mtazamo gani ama anaongelea vipi juu ya issue ya Mwijaku kupinga kabisa Diamond Platnumz, lakini pia alikuwa akimpigia kampeni huyu ambaye anafahamika kama Burna Boy. So tumemuuliza anadhani alichokifanya Mwijaku kilikuwa ni sahihi, ana mtazamo gani juu ya hili? Karibu sana mtazamaji, tuanze kwa hilo.
Yuko sahihi. Mwijaku yuko sahihi sana sana kwa sababu unajua riziki. Mwijaku yupo katika harakati za kutafuta riziki tu. Na riziki zinatafuta katika njia tofauti tofauti. Inaweza kuwa kutafuta riziki kwa njia ya kumkashifu mtu mradi upate riziki, hiyo ipo. Kwa sababu gani? Kwamba kitu kimoja, yani ukweli ambao hufichiki. Unajua mtu akiwa anafanya kitu kizuri yaweza kuwa tusikione kwa sasa hivi, ila mtu akifariki ndio tunakiona. Kama sasa hivi hadi tuna siku ya kumkumbuka Kanumba, lakini kwa sababu kafariki. Lakini wakati Kanumba yupo, watu wengi wanambeza, wanamdisi, afanya hivyo, ushansoma. Lakini kuna kipake moja mimi nishaona Kanumba alisema, jamani, yeye alienda kushiriki Big Brother akatolewaga. Alitolewa, kuna watu walimbeza, wewe ushiriki Big Brother hivi na hivi. Yeye alisema iko siku mtanikumbuka. Na kweli sasa hivi kwetu kuna siku rasmi, tarehe rasmi ya kumwezi Kanumba. Kwa sababu gani? Binadamu tunamkumbuka, tunaona umuhimu wa mtu hasa pale anapopotea duniani. Tukizungumzia Diamond kiukweli bro, Diamond ni mtu mkubwa. Mwenyezi Mungu ambariki nyota yake ajabu. Sasa hivi ukimzungumzia Diamond katika uzuri, basi lazima utrend. Na unavyotrend unapata fan base, unapata endorsement, matangazo na kadhalika, watu wanakuzungumzia. Ukimkashifu na ukimponda Diamond utazungumziwa hivi na hivi. Kama tukimzungumzia mtu kama H Baba kwa mfano. H Baba ni mwanamuziki mzuri mkubwa, alitrend sana enzi zake wakati anafanya muziki. Lakini sasa hivi H Baba yaweza kuwa ana trend sio kwa sababu anafanya muziki tena, kwa sababu tu anamzungumzia negative Diamond. Hususan Mwijaku. Mwijaku naye pia vile vile. Mwijaku sasa hivi anafuatiliwa sana kwa sababu anamzungumzia katika negative way Diamond Platnumz. Asingekuwa anamzungumzia katika negative way, yaweza kuwa asingekuwa maarufu au asingekuwa anamzungumzia kama hivi. Sio, unaelewa? Kwa hiyo Diamond, Mwenyezi Mungu kambariki nyota hiyo. Ukimzungumzia katika ubaya basi utatrend tu. Ukimzungumzia katika uzuri kama kina Aristotle na kina Juma Lokole pia nao watatrend. Kwa hiyo mimi na base katika upande wa Mwijaku yuko sahihi kwa sababu yupo katika harakati za kutafuta riziki. Sijui unaelewa. Kwa hiyo inaweza kuwa mimi naamini moyo wa Mwijaku unampenda 99% Diamond kwa sababu kwanza ni mtu kutoka kwao Kigoma, watu wa Kigoma wote weusi, wote wapo katika entertainment moja, lakini kaona Watanzania wanapenda vitu gani? Tanzania ukimzungumzia mtu fulani negative, watapanic, watakufuatilia, basi ngoja niende nao. Simple and clear.
Bwana, kuna watu wanasema ulichukua milioni 10 kwa Diamond ili ufanye zile fujo pale, kwa maana ya kumpigia promo kwa nini? Kwa sababu tukikutana na mkali wenu tutamuuliza, bwana, milioni 10 vipi?
Milioni 10 bro, yani mtu akupe no, mimi nafanya tu kwa mapenzi yangu. Mimi nafanya, mimi sio, mimi sieleweki, mimi sio timu Alikiba, sio timu Diamond, mimi ni I'm comedian. Na comedian ni comedian na kizazi kipya. Sio kizazi kipya unaangalia kinataka kitu gani? Kizazi kipya kinataka umzungumzie mtu fulani, unamzungumzia. Kwa hata ile tunamtwala, mimi niko na support, mimi support sana vya nyumbani. Sio tu Diamond kwa sababu kule, hata ngupo mtu yoyote, hata ngupo sio mtu yoyote yule anashiriki tuzo, anawakilisha taifa letu, tungeweza kumsupport. Kwa mimi nifanya vile kwa mapenzi tu yangu ya dhati. Kwa siku baada ya kukosa nikaumia moyoni, end of the day basi maisha yanaendelea na naendelea na vitu vyangu. Kwa hiyo sio kanipe milioni 10 na Diamond hawezi kunipa milioni 10. Milioni 10 bro, unampa mwanaume mwenzako bure bure tu. Anataka nini kutoka kwangu? Na nisingepokea. Wewe shika milioni 10 bure bure. Bro, wewe. Sio Tanzania hii.
Dullvani ni mshikaji wako.
Mshikaji wangu of course, mshikaji wangu, mdogo wangu, hiyo.
Alisema natumia zaidi ya 100,000 kila muda kwa ajili ya kununua madera.
Comment yako tunataka tusikie.
Inawezekana kwa sababu ile hali mpaka avae madela. So inawezekana, yani manake asipovaa madela aonekane mchekeshaji mzuri, ila akivaa dela vijola anaonekana mchekeshaji mzuri. Kwa hiyo ni lazima aiboreshe biashara yake, aiboreshe bidhaa yake. Madela ni bidhaa yake kwa sababu anapata matangazo, anajulikana. Kama leo unaniuliza kuhusu Dullvani kutokana na umaarufu wake kwa sababu ya bidhaa yake ya madela. Kwa hiyo lazima aitunze, aipe thamani, aipe ubora. Kwa hiyo yuko sahihi. Kama leo hii nimesha kumshuhudia Joti anaenda kununua Karume mavazi makubwa yale, anaboresha bidhaa yake. Kwa hiyo yuko sahihi. Na sometimes mimi pia namuongezeaga kununua vijora. Mimi nisha kumnunulia vijora kama 7 hivi nilimpelekea. Endelea afanye vizuri zaidi.
Sawa. Umefanya comedian nyingi, nataka kufahamu comedy yako moja ambayo baadaye ikakuletea mizozo.
Nyingi kama hizi nafanya sana mchambuzi wa Insta, nyingi sana nafanyaga katika hali ya ucheshi, utani, lakini watu wanakuwa wanapokea katika negative way. Wengi wanifuata, wengi shakufuataga dada moja tu Menina, shakufuataga Bidazi, wengi wanifuata. Lakini mwisho wa siku nawaelewesha kwa point na kwa fact, wanakuwa wanaelewa, wanafanya da poa. Lakini kuna wengine mpaka wanatamani kisa ndio nawafanyia vile vitu.